Hii mlima tumekuwa, huyu jamaa wetu ambaye anasubua subua kidogo, yeye amekuwa mheshimiwa one term. Mimi yeye mheshimiwa one term, hajakuwa mheshimiwa mara ingine, miaka 5 peke yake. Mimi nimekuwa mheshimiwa miaka mara nne, four terms. Nimekuwa assistant minister 10 years. Nimekuwa waziri wa serikali 5 years. Kwa hivyo ujuzi tuko naye. Huyu amekuja juzi miaka 5 peke yake, hata hajajua vizuri choo ya bunge iko wapi, hajajua hata State House iko namna gani. Amekaa miaka 2, hata ukimuuliza State House chaba hii maneno iko wapi, ofisi hajui iko wapi. Yeye anaanza kutuangamisha hapa. Mimi nataka muangalie maneno vile iko bila wasiwasi, na mkiangalia nani mnachungana na yeye. Kama mtu hajakuwa na buzi ikasaa akauza, umpatie siku moja, unaweza sema huyu mtu ni mchungaji. Mtu hajai kulima shamba akajua kuna wakati kuna kauka, hakuna mahindi na hakuna mazao, umpatie mara moja ikauke, si yeye atatoroka? Huyo ndiye mnapigana naye, huyo anaitwa sijui Rigathi Gachagua ama Rigathi nani, na yeye kuna dawa yake pia. Manake ukiangalia hawa viongozi ambaye wanapigana na sisi wanajiita opposition, hawa wote wakija kwa mikutano kama siku ya leo, watakuja uwaulize, mlikuja kutuletea nini? Sera zenu ni gani? Maendeleo ni gani? Wataanza asubuhi, Ruto must go. Wakiingia jioni, matusi. Saa 8 matusi. Ni viongozi gani wataongoza Kenya ya matusi? Manake kuna kazi ya kufanyiwa nchi ya Kenya. Saa hii tunaongea na nyinyi, hawa viongozi wakisimama hapa watawaelezea ile kazi serikali inafanya, watawaelezea kesho. Waziri wa mambo ya stima atakuwa hapa kesho, ili muendelee kuunganishwa na stima Uasin Gishu mzima. Mnajua barabara zenu sasa zimeanza kujengwa, barabara ambayo itaisaidia mkulima na ipanue uchumi wetu na uchumi wetu. Nyinyi mnaelewa zaidi, nyinyi ni wafugaji wa ng'ombe. Tutawaelezea maziwa imetoka shilingi 35 na saa hii tunauza 50 and above. Ile bei ilikuwa ya mahindi, sio ile tunauza siku ya leo, bei imekuwa sawa. Fertilizer tumepata ya kutosha na bei ya chini. Hiyo ndiyo ujumbe ya hawa waheshimiwa. KMTC yenu itajengwa. Hiyo ndiyo taarifa ambayo tumewaletea. Hii ingine ni kasubari. Hii maneno economic empowerment is just an appetizer, ni ile ya mwisho pale pudding ya chakula. Ile kazi ingine ndio inafanyika. Unajua kuna siku niliuliza Uhuru Kenyatta swali. Wewe Rais Uhuru Kenyatta, wewe ni mwenzetu na sasa naona kama muda wako itaisha bila kutufanyia kazi sisi wa Kikuyu. Akanielezea hakuna siku kazi inaishanga, inaendelea kufanywa. Nyinyi mko na kiongozi William Samoei Ruto, hata miaka 3 hajamaliza, lakini kila mtu anataka William Samoei Ruto afanye miujiza ambaye mahali alifukuta machimo ajenge siku ya kwanza, na yeye sasa awe anaanza kukimbia na alizaliwa juzi. Sisi tunaambia watu watupatie nafasi. Sisi tunaelezea sio siasa ya chuki na ukabila, ni siasa ya maendeleo, siasa ambaye itapeleka Kenya mbele, ambaye Kenya itajivunia.